Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, nami nikiwa tu na jumbe unaosema kwamba leo ikiwa ni siku ya 104 ambao bila shaka baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile akiwa yupo jela kwa ajili ya haki, kwa ajili ya haki ama kwa ajili ya kutetea ubinadamu na uonevu unaozidi kuendelea katika nchi ya Tanzania. Mimi niwajulishe tu watu wa mamlaka ya kwamba ninaamini kabisa kwamba mamlaka zote mnazo ikiwa Mungu ameruhusu kufanya hivyo, lakini ifike mahali muweze kuangalia ya kwamba nadhani mpaka ninyi wenyewe mnashuhudia mioyoni mwenu ya kwamba huyu mtu hakuwa na hatia yoyote ile, hakuwa na kosa lolote lile. Leo ni siku ya 104, dalili zote za kwamba aidha atatoka lini hazipo, dalili zote ya kwamba mtamwachia lini hazipo. Mlikataa mzamana, hata maelezo hamkutaka kumpa maelezo ya kujitetea. Lakini niseme tu jambo moja ya kwamba kiujumla maisha yangu mimi na moyo wangu kwa upande wenu naumia sana, lakini masikitiko yangu ni kwamba je, watu hao wa Mungu watafanya nini ikiwa wao watakuwa ni watu ambao watakuwa wanajaribu kumnyanyasa mtu mwenye haki ambaye amekuwa ni sababu ya maelfu na makumi ya watu kupona, lakini pia kubadilika kiwango ambacho hata pia wenyewe wanashuhudia. Lakini nje na hapo tu hata watu wa airport pale Mbeya walikuwa wanashukuru sana kwa namna ambavyo alijaribu kubadilisha watu walikuwa na tabia mbalimbali ambazo zilikuwa hazifurahishi jamii. Mimi niseme jambo moja, dhambi kama dhambi ni kitu ambacho hupendi wewe utendewe na wewe pia usimtendee mtu mwingine, kwa sababu ikiwa amemweka mpaka leo siku karibia 104, alafu ukiangalia kwamba kosa lake liko wapi, just imagine ya kwamba je, ingelikuwa ndo wewe umewekwa mahali mle na kosa hauna, ungelikuwaje? Kwa sababu mimi tuamini ya kwamba roho ya mwanadamu kutoka kwa Mungu. Ikiwa ninyi wenyewe hamtaki uonezi katika maisha yenu, itakuwaje mtendee mtu uonezi kwa kiwango kama hiki? Leo baba anakaa kwenye baridi, tafikiri mtu mhalifu, na sisi tulijua kwamba mahakama zipo kwa sababu ya watu wahalifu, lakini hana kosa lolote ambalo umemweka. Lakini pamoja na hayo tunazidi kumshukuru Mungu. Sisi wanani kweli tuna huzuni nyingi kulingana kwamba baba yetu alikuwa ni mmoja mtu ambaye tumekaa naye na tumezoea kuishi naye kwa namna ambayo kumuona tu kwetu ilikuwa ni kupiga hatua moja kwenda mbele, kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa msaada, lakini pia kwa namna ambavyo ameweza mengi. Lakini tumejifunga moyo kwamba hamna shida na hamna haja, hatuna jinsi ya kufanya juu ya watu hao, kwa sababu Mungu amewaruhusu wafanye haya, basi hatuna silaha za kwamba tutaenda kupigana, tutaenda kufanya vita ama tutaenda kurudisha kisasi kwa namna ambayo ni ya mwili, hapana. Lakini niwaambie tu jambo moja kwamba kiujumla tunaona kwamba nafasi ya mtu mwenye haki ambayo mtu atachukua kwa sababu ya kumdhalilisha ama kumwonea hajawahi pita bure. Soma nyakati zote tangu misingi ya dunia inaanza kuwepo, hakuna mtu mwenye haki aliwahi kusimama na Mungu kabisa kwa moyo thabiti, halafu yule aliyemfanya hivyo akaja akaachwa huru ama akaachwa tu. Haikuwahi kutokea, haikuwahi kutokea hata siku moja. Lakini ni vyema mtambue ya kwamba si kila mtu ni kufunga tu, si kila mtu ni kuwekwa jela, si kila mtu anakuwa na hatia. Lakini maisha ya kuishi kwa staili kama hii binafsi inaniumiza na kuangalia kwamba je, nchi tumefika huko sasa. Mbarikiwa amemweka jela baba yetu, hana jinsi na hana namna. Katika moja ya vitu ambavyo amekuwa mtiifu kwa vingi ambavyo mmemshtaki navyo kwamba kusafatia usajili ni vitu ambavyo amevizingatia sana, lakini pamoja na hayo ameamua kumweka jela. Wana sisi hapa ametusaidia kiwango ambacho tukikueleza wewe hata hospitalini tulishindwa. Hamna mtu aliyekuwa na uwezo wa kukausha tabia na kuondoa namna ya kuzini na kuondoa namna kuwaza mawazo mabaya, magonjwa katika miili yetu, lakini baada ya mtumishi wake tumepona kiwango hicho. Lakini mimi nataka niwaambie tu ya kwamba pamoja na hayo tutazidi kuendelea na hatuna mahali ambapo labda tumemkana Mungu wala kupungua katika maisha yetu. Tunamwamini Mungu sana nguvu zake, lakini pia hata baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile tunaamini katika yote aliyoyafanya ndio ulikuwa kazi ya mhubiri, lakini pia ndio ulikuwa wokovu. Lakini masikitiko yangu ni kwa upande wa mtu anayemwonea mtu asiyekuwa na hatia.
Je, baada ya maisha hayo utaelekea wapi, ama kabla ya maisha haya? Mimi niseme tu kwamba nimwombee Baba Mungu aendelee kumshika na msaidie aishi katika yale tu na aendelee kumtia nguvu kwenye jela aliko. Kama ni Mungu mapenzi yake ameamua kufanya hivyo, lakini naomba tu mamlaka mtaendelea kujichafulia sifa mbaya, kumtesa mtu mwenye haki, mtaendelea kujichukulia sifa mbaya, hata kama mtasifiwa na baadhi ya watu. Lakini tambueni ya kwamba kipande cha watu hasa ambao wana neno la Mungu, lakini pia ambao wana utu, wanaona nyinyi ni watu ajabu sana. Mfunga Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kweli naumiza ikiwa siku 104 leo, naumiza sana, lakini sina jinsi na hatuna namna. Tutazidi kumwomba Mungu na kuendelea kumsihi Mungu azidi kuonekana katika yote hayo. Nawatakia neema Yesu, lakini pia seme tu kwamba Mungu aendelee kumshika babangu. Kiukweli hajakosea, hana hatia yote ile, katimiza wajibu wa ubiri wake. Yangu ni hayo. Nasikitika sana kuona mtu mwenye haki aliyebadilisha mioyo ya watu ambaye amekuwa faraja wengi kukaa jela leo siku ya 104, hamna dalili zozote za kwamba atatoka lini. Inaniumiza. Baba Mungu akushike mkono. Amen.